Amemwandalia. Na safari hii, watukufu Waislamu, iliandaliwa baada ya Mtume kuonekana yupo katika huzuni. Amekufa mke wake Bibi Khadija radhiyallahu anha akiwa na umri wa miaka 65. Bibi Khadija anafariki, Mtume analia, mwanamke ambaye anamzuilia kutokamana na maudhi ya Makuraishi anaondoka. Mwaka huo huo, siku tatu au baada ya miezi mitatu, anakufa ammi yake Abu Talib, ambaye alikuwa akimhifadhi kutokamana na maudhi ya Makuraishi, akimlinda mpaka wanamleta kijana, wanamwambia ya Aba Talib khudh hadha fata, ewe Abu Talib, tumekuona una hamu ya kulea watoto, chukua huyu kijana, wala wewe ni mtoto wako, likusallimuka ibnu akhika, tunataka tumchukue mtoto wa kakako, linaktula, tunataka tukamue. Akasema bisa ma tatlubun, uovu gani Makuraishi mnataka kufanya? Aku'tuni ibnakum liurabbiyahu, aku'tuni ibnakum liurabbiyahu wa a'tikum ibni litaktula, nikupeni mwanangu mkamue, munipe mtoto wenu nimlee. Hicho kitendo hakipo. Abu Talib anamhifadhi Mtume na maudhi ya mbalimbali, anakufa katika huo mwaka. Mwaka huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda safari ya Taif. Taif kule watu wakaitwa wakampiga mawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume anamwagika damu kiwilini mwake, anasema ilaika rabbi ashku dhu'fa quwwati wa hawani ala nnasi ila man takiluni ila ba'idin yatahajjamuni am ila aduwwin malakatu amri in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Kule Taif kapigwa mawe Rasulullah, ikawa ni amul huzni, mwaka wake wa huzuni Mtume, kiasi ya kwamba haelewi na wala hatambui ataanzia wapi safari ile ya da'wa, wakati Qur'ani, wakati maneno ya Mtume ahadith yanamwambia ya Muhammad, in lam taf'al bika ma amara Allahu laka adhabaka binnar, Muhammad, ukiwa huendelei kuifanya kazi ya da'wa tutakuadhibu kwa moto. Mtume anaambiwa maneno haya, anaambiwa maneno haya wapi? Sasa Mtume alipatwa na uzito, alipatwa na hali ya tofauti katika mwaka ule. Allah akamwandalia safari hii ya kwenda Isra wal Miraj. Alladhi daa huwa Allah, ad-da'i huwa Allah, aliyeita ni Allah. Walladhi qaddama ad-da'wa huwa Jibril, na aliyepeleka wito ni Jibril. Walladhi mad'uhu huwa Muhammad, na aliyeitwa ni mtume wetu Muhammad. Mwitaji Allah, kupeleka wito Jibril, aliyeitwa ni mtume wetu Muhammad. Subhanallah, anasema Anas ibn Malik, lailata usriya bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ule usiku ambao alikuwa anapelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam safari yake hii ya Isra wal Miraj, min masjidi al-Kaaba jaahu thalathatu nafarin qabla an yuha ilayhi, walimjia Mtume wakati kalala, wa huwa naimun, amelala Mtume, wamemjia watatu, makundi ya watu watatu wamemjia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala ahaduhum, mmoja katika watatu wale akasema kuambia wenzake, ayyuhum huwa, kuna waliolala na huyo tulioagizwa, yupi katika hawa ndio mwenyewe? Ayyuhum huwa, ni yupi katika hawa? Faqala awsatuhum, mbora wao akasema, au katikati yao akasema, khudhu khairahum, huwa khairahum, utamjua kwa ubora wake tu, angalia nani bora katika hawa umchukue. Faqala akhirahum, mwisho wao akasema, khudhu khairahum, mchukueni mbora wao. Lakini ikaambulia patupu. Fakanat tilka al-laila falam yarawhu hatta atawhu laylatan ukhra fima yara qalbahu, hawakuweza kubaini katika waliolala pale ni nani mwenyewe. Ili ulikuwa amelala katika nyumba ya Ummu Hani. Riwaya nyingine inasema alikuwa kalala msikitini Rasulullah, lakini alhasil ya kwamba alikuwa kalala, alafu alikuwa yupo na kundi la watu kwa namna hii. Akasema mmoja, hatuwezi kumtambua kwa sababu tutakuja kumtambua huyu tuliagizwa kumchukua kwa moyo wake, yani tara bi'ainahu wala yara, yanamu bi'ainahu wala yanamu biqalbi.
Analala kwa moyo, halali kwa macho. Analala kwa macho, halali kwa moyo. Huyo tulioagizwa kuja kumchukua. Wakadhalika al-anbiya tanamu bi'ayunahum wala tanamu biqulubuhum. Mitume hawalali mioyo, bali kinacholala ni macho yao mitume. Kwa hiyo wale wakasema tutamjua kwa moyo wake, moyo tutakaouona upo macho ndio moyo huo huo wa kiumbe huyo huyo tulioagizwa. Kwa siku ya pili walipokuja wakambaini kwamba yule tulioagizwa ni huyu hapa, kwa sababu moyo wake upo macho, lakini macho yake yamelala. Subhanallah. Falam yukallimuhu, wamembeba hawakumwambia chochote, hatta wadauhu, hatta ihtamaluhu fawadauhu inda bi'ri Zamzama, wakambeba wakampeleka mpaka katika kisima cha maji ya Zamzam wakamweka pale. Mtume anasema bainama ana fi lhatin au fi hijri Ismaila muntajia, wakati huo nipo nimezindukana kutoka katika usingizi wangu, nikajikuta nipo katika sehemu za makokoto, yani sehemu ambapo kuna hicho kisima cha maji ya Zamzam, nikajikuta niko pale. Idh atani ati, akanijia mimi mjaji, fashaqqa ma baina hadhihi ila hadhihi, akanipasua sehemu yangu ya kifua kutoka kulia kwenda kushoto. Fastakhraja qalbi, akisha akautoa moyo wangu. Thumma utitu biqistin min dhahabin mamlu'atin imana, kisha ikaletwa kama pishi fulani lenye maji, kisha ukasafishwa moyo wangu. Thumma ghusila qalbi thumma hushiya bihi imanan wa islaman wa yaqin, ukamiminwa ndani yake moyo wangu imani, Islam na yaqini. Lazima mtume afanyiwe operation kwa sababu anakwenda kukutana na khaliqul makhluqat, muumba viumbe vyote, anakwenda kukutana na Allahu jalla jalalu, mwenye izza, fatir samawati wal ardi. Kwa hiyo kukutana naye kwake, basi moyo wa mtume lazima usafishwe, na hii ni mara yake ya tatu moyo wa mtume unasafishwa, ni mara ya tatu. Mara ya kwanza ilikuwa na umri wa miaka 4 au 6 katika riwaya, alipokuwepo kwa mama Halima binti Saadia kule katika ardhi ya Bani Saad, walimkosha malaika moyo wake. Na katika sehemu ya pili, mauqi ya pili, alipokuwepo katika Jabal Hira, Mtume sallallahu alaihi wasallam yataabadu hunak, anafanya ibada zake kule. Nazala alaihi Jibril, kamteremkia Jibril. Baada ya kuteremka Mtume alikimbia mbio kutokamana na yale aliyokuta njiani. Akakuta watu wawili wakampasua kifua chake, wakautoa moyo wake, wakausafisha. Hii ni mara yake ya tatu Mtume moyo wake unafanyiwa renovation, unakaguliwa na utengenezwa upya. Ndio maana Waswahili wazazi wetu wakatuambia Mtume katolewa nyongo, maanake katolewa vile husda husda, ubaya ubaya, kashfa zimetolewa zote, bali ikajazwa ndani ya moyo wake imani, ihsani na yaqini. Ndio maana Mtume fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa rahma za Mwenyezi Mungu amekuwa laini. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungelikuwa mgumu msusuavu wa moyo Muhammad, ungelikuwa unafedheheka mbele ya watu na watu wangelikuwa wanakuona wewe ni mtu mkaidi. Lakini moyo wake umesafishwa Rasulullah, linta kawa laini kwa kitendo hiki. Basi anasema ukaingizwa moyo wangu imani, ihsani na yaqini, thumma uid, kisha moyo wangu ukarejeshwa katika position yake. Thumma utitu bidabatin adhimatin duna albughli wa fawqa alhimaru abyad, kisha akaletwa mnyama ambaye hakuwa ni kama nyumbu, yani wale ng'ombe wa mituni wale wanaitwa buffalo wakubwa, wale ng'ombe wa mituni tofauti na ng'ombe wetu tunaofuga. Anasema akaletwa yule mnyama kama si nyumbu wala si punda mweupe, punda aliyekuwa mweupe, ni mnyama ambaye hakutambulikana namna gani alivyo, lakini mnyama huyu ana sifa, yadau khatwahu inda aqsa tarafihi au inda muntaha tarafihi, anaweka hatua yake pale mwisho wa uoni wake. Ikiwa huyu mnyama mwisho wa jicho lake ni mbali zaidi, basi kule mbali anapoona ndo mwisho wa, au ndo mwanzo wa hatua yake. Subhanallah, inda muntaha tarafihi wa fi fakhidhaihi janahani yahfadhuhuma rijlaihi, na katika mabawa yake, na katika mgongo wake ana mabawa mawili makubwa yanafunika mpaka miguu yake miwili kutokamana na ukubwa wa mabawa yake yule mnyama. Lakini leo sayansi na teknolojia wanakuja kutubandikia watu katika majumba ati buraqu nabii, mwanamke au picha la farasi alafu la sura ya mwanamke. Wale ni miungu ya Kihindi tu. Wahindi ndio miungu yao wale.
Sio buraqu nabii. Ikiwa Mtume anasema duna albughli wa fawqa alhimaru abyad, manake amemtaja nyumbu hapa, akamtaja na punda. Mnyama huyo hakutambulika namna gani, jinsi alivyo katika ausaf. Sio yule tunabandika katika nyumba zetu, yule sio buraqu nabii. Hata kama tutakuwa tukaonyeshwa ametiwa mabawa, lakini kuna sura ya mwanamke. Kwani Buraq alikuwa na sura ya mwanamke? Malaika hawakutambulikana, hawakuwa ni wanawake wala hawakuwa ni malaika, hawakuwa ni wanaume. Ndio sifa za malaika. Subhanallah. Mtume anasema akaletwa huyu mnyama. Baada ya kuletwa nikaamrishwa nipande katika ule mnyama. Anasema mmoja katika wenye kusema, Hassan ibn Thabit kama sikosei, anasema lamma arada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rukuba al-buraq ash-shamsi au ash-shams al-farsi bihi, Mtume alipokuwa anataka kupanda yule buraqu shams, akiitwa kwa jina la buraqu shams au akimuita ash-shamsu al-farsi, yani farasi wanaotembea huko katika sehemu za majua, ndio jina lake hasa alikuwa akiitwa hivyo, al-buraqu shams au ash-shamsu al-fars. Kwa hiyo Mtume alipokuwa anataka kupanda juu ya huu mgongo wa mnyama, Jibrili akaja mbele ya uso wa yule buraq, fawadaa yadahu ala ma'rifatihi. Al-ma'rifa yani allahmun alayhi, anasema allahmun alayhi al-urf, allahmu alayhi sha'ru al-urf, yani nyama ambazo juu yake zimeotewa na manyoya. Yani Buraq ameshikwa na Jibril katika manyoya yake ya mgongoni. Jibril kaja akashika yale manyoya yake, halafu akamwambia, ya Buraq, ala tastahi mimma tasna. Jibril anamwambia Buraq, hivi we Buraq huoni haya hichi unachokifanya? Wallahi ma rakibaka abida Allahi qabla Muhammadin faakrim alayhi minhu, katika huu mgongo wako hakuwahi kupanda yeyote mja wa Allah kabla ya Muhammad. Hebu mkirimu, hebu mkirimu basi huyu Muhammad. Maana yake kumbe Buraq alikuwa akasimama wima ili mtume apande Buraq, alikuwa akasimama wima. Anasema thumma istahya alburaq, akaona haya, hatta rfadda iraqa, yani sala wa tarashash, kaona haya akaona aibu, akajiangusha chini ule Buraq, alafu uso wake ule akauinamisha kama mtu mwenye kusujudu vile. Buraq sema hatta farra au hatta qarra wa rakiba Rasulullah, mtume akapanda juu ya mgongo wa Buraq yule kupitia mabawa yale, akafanya kama ndio sehemu ya transit, akawa anapanda Rasulullah katika mgongo wa Buraq. Kisha baada hapo mtume anasema farakibtu ma'i wa Jibril, tukatoka pale, nikaondoka mimi pamoja na Jibril, tukaanza na safari. Fasurna, tukaanza kwenda sasa. Wakati tukiwa tunakwenda katika safari yetu hii, tukapita mahala, mtume anasema tukapita mahala, Jibril akanambia, ya Muhammad nzil, Muhammad teremka hapa chini, thumma salli, sali hapa. Mtume kashuka, fasalla, akasali rakaa mbili. Baada ya kuswali Rasulullah akaambiwa na Jibril, atadri aina sallaita ya Muhammad, unajua hapa mahala gani umesali? Mtume akasema wallahi la adri, mimi sijui. Akamwambia sallaita bi taibatin wa ilaiha almuhajira, umeswali katika mji bora na mji huo utakuja kuhamia siku moja. Ilikuwa ni mji wa Madina, mtume anaambiwa asali. Wakaondoka pale, mtume anasema famadhaitu hunaika, tukaondoka tukaenda mpaka mahala kwengine. Mahala kwengine akaniambia mimi Jibril, ya Muhammad zil, Muhammad teremka. Mtume anasema nikashuka katika mgongo wa Buraq. Baada ya kushuka akaniambia salli, sali hapa. Mtume anasema fasallaitu, nikasali. Baada ya kusali akaniambia mimi Jibril, atadri aina sallaita, unajua umeswali wapi Muhammad? Akamwambia Jibril, wallahi mimi sijui nimeswali wapi. Mtume akaambiwa sallaita bituri Sina haithu kallama Allahu alayhi Musa, umeswali sehemu ambayo inaitwa Turi Sinin, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa akisemezana na Nabiyullahi Musa. Hii ni sehemu tukufu, ndio maana nikakwambia usali. Wakatoka pale, mtume anasema tukaenda fasurna, tukenda mpaka tukafika mahala fulani, akaniambia tena shuka Muhammad, thumma salli, sali hapa. Anasema nikateremka nikasali, akaniambia tadri aina sallaita, unajua hapa mahala gani umesali? Faqultu lahu la, nikamwambia hapana.
Akamwambia sallaita bibaiti lahmi haithu wulida Isa bin Maryam, umesali mahala ambapo panaitwa Baitu Lahmi, sehemu ambapo alizaliwa Nabiyullahi Isa. Zote hizo sehemu ni tukufu. Mtume anaambiwa apite asali. Mtume anasema fasurtu, tukaenda na safari yetu. Wakati tunakwenda safari njiani, fabainama ana asiru idh daani da'i an yamini ya Muhammad ndhurni as'aluk, ya Muhammad ndhurni as'aluk, falam uqim alayhi walam ujibhu. Mtume anasema wakati tunatembea nikapatana na mtu ananita upande wangu wa kulia, yani katika safari yao yeye na Jibril njiani, akamkuta mtu anamwita Muhammad, nitizame, Muhammad nitizame na kuomba, nitizame na kuomba. Mtume anasema sikumjibu wala sikumtazama yule bwana, nikaendelea zangu na safari. Wakati tunakwenda famashaina hunayya, tukaenda vizuri, tuna safari yetu. Anasema Mtume fabainama ana asiru, wakati pia naendelea na safari yangu, iddaani dai an yasari, sasa upande wangu wa kushoto kuna mtu mwingine ananiita, ya Muhammad ndhurni as'aluk, Muhammad nitizame na kuomba, Muhammad nitizame na kuomba. Mtume anasema falam ajabtu, falam ujibuhu, sikumwitikia, wala uqim alayhi, wala sikumtazama, wala sikusimama kwa ajili yake. Famashaina, tukaenda tena na safari yetu. Anasema fabainama ana asiru idha ana bimra'atin hasiratin an dhira'aiha wa 'alayha min kulli zinatin khalaqaha Allah wa hiya taqul ya Muhammad undhurni as'aluk, ya Muhammad undhurni as'aluk. Mtume anasema falam altaftu ilaiha walam aqim 'alayha. Wakati tunatembea, Mtume anasema bado tuko katika safari, nikamwona mtu mwanamke ananiita, yani mwanamke mrembo mzuri, Mwenyezi Mungu kampa maumbo yote ya kupendeza, yule mwanamke anavutia. Lakini Mtume anasema aliniita yule mwanamke, Muhammad nitizame, Muhammad nitizame na kuomba. Mtume anasema sikumwelekea yule mwanamke wala sikujibu wito wake. Tulipofika mbele ya safari, faqala li Jibril, Jibril akanambia, ma raa fi wajhika hadha, niambie Muhammad, katika safari yako hii tulipotokea huko mpaka hapa umeona nini? Mtume anasema nikamwambia Jibril, raaitu rajul au raaitu da'i yad'uni, nimemwona mtu ananiita, an yamini, upande wangu wa kulia, yaqulu ya Muhammad ndhurni, Muhammad nitizame, as'aluk, na kuomba, falam ujibhu, sikumjibu, wala uqim alayhi, wala sikumuitika wala sikusimama kwa ajili yake. Jibril akamwambia dhaka dai lyahudi, huyo aliyekuita ni Myahudi. Amma annaka law ajabtahu wa aqamta alayhi latahawatta ummataka ya Muhammad. Wallahi Muhammad, yule bwana ungelimuitikia ukajibu alichokuita ukasimama baada ya kukuita, wallahi Muhammad, umma wako wote ungelikuwa ni wa Kiyahudi. Akamwambia tena, wama raaita fi wajhika hadha, niambie Muhammad, umeona nini? Mtume akamwambia Jibril, nimeona mtu bainama ana asiru idh daani, ananiita yule mtu an yasari, upande wangu wa kushoto, alafu yule mtu akiniita ya Muhammad as'alu undhurni, na kuomba Muhammad nitizame, na kuomba Muhammad nitizame, sikusimama wala sikumjibu. Nani yule? Jibril akamwambia dhaka dai nasara, yule aliyekuita ni Mkristo. Wallahi lau, Mtume anaambiwa amma innaka law aqamta ilayhi au alayhi wa ajabtahu latanassarta ummataka, Muhammad, ungeliitikia au ungelisimama, umma wako wote ungelikuwa ni wa Kikristo. Umefanya vyema Muhammad kutokusimama. Akamwambia tena, wa bainama ana asiru, nilipokuwa natembea, fa idha bilmar'atin hasiratin an dhira'aiha wa 'alayha min kulli zinatin khalaqaha Allah wa hiya taqulu ya Muhammad ndhurni as'aluk falam altaftu ilayha wa lam uqim Nimemwona mwanamke mrembo mzuri ananiita Muhammad, Muhammad nitizame, lakini sikumwelekea wala kumwitika. Mtume akaambiwa, tilka dunya, yule si mwanamke, ile ni dunia. Amma wallahi annaka law ajabtaha wa aqamta alaiha lakhtara ummataka dunya ala al-akhirah. Lau Muhammad ungelisimama au ukasimama ukaitikia kumuitikia yule mwanamke, ummati wako ungeliichagua dunia na ukaachana na akhira. Mtume hakusimama wala hakumuitikia yule mwanamke, watu washaichagua dunia zamani, akhira wameiacha. Sasa mnaonaje kwamba Mtume angeliitikia na angelimusimamia yule mwanamke, ingelikuwa sasa tungekuwa akhira ndo hatuijui kabisa. Mtume hakuitikia, anaambiwa ya kwamba yule mwanamke lau ungelimuitikia Muhammad, wallahi umma wako ungelichagua dunia na ukaisahau akhira. Allah, dunia si kitu. Dunia imemithilishwa na mwanamke mzuri kabisa ambaye Mtume hakumuitikia wakati anamwita. Nani umekuwa wewe ukaichague dunia ukaiacha akhira? Dunia hii yani inapita tu, baadaye kila mtu anaondoka katika dunia hii. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sote sisi tunakufa, itabakia nini katika dunia? Wajhi ya Allah peke yake, hakuna chingine kitakachobakia. Sasa nani aliyekwambia uichague dunia uisahau akhira? Bali usisahau tu position yako duniani, lakini bado akhira ipe kipaumbele kuliko dunia. Mtume anasema nikaendelea na safari. Wakati tunakwenda, anasema Mtume, fasurtu, nikiwa ninaendelea na safari, fa idha bilajuzi ala janibi tariq, nikampata mwanamke mzee yuko pembeni ya njia, mwanamke mtu mzima kabisa yuko pembeni ya njia. Mtume akamuuliza Jibril, ya Jibril, ma hadhihi, nini ninachokiona hapa? Jibril akamwambia Muhammad, sir, twende Muhammad, twende sir ya Muhammad, tuendelee na safari, hamna kumtizama yule mwanamke, mwache tu. Mtume anasema fasara ma shaa Allahu an yasira, akatembea Mtume kama agizo lilivyomjia aende. Wakati Mtume anakwenda mbele, fa idha bishaiin, akapata kuna kitu yad'uhu mutanahiyan min tariq au an tariq, kuna kitu akakipata kinamwita, ya Muhammad hallum hallum alayya ya Muhammad hallum alayya. Kitu kile kinamwita kwa makelele yote, Muhammad hebu njoo kwangu na kuomba, Muhammad njoo kwangu na kuomba. Mtume hakusimama, anamuuliza Jibril, ni kitu gani tunachokisikia? Jibril anamwambia sir ya Muhammad, twende Muhammad na safari, tuendelee na safari yetu, tunakwenda kukutana na Rabbul Izza, Rabbul Malakut wal Jabarut. Mbele akamuuliza Jibril Mtume, ma raaita fi wajhika hadha, umeona nini Muhammad katika safari yako hii? Anasema al-ajuz ala janibi tariq, nimemuona mwanamke mzee katika pembeni ya njia. Akamwambia amma al-ajuz allati raaita ya Muhammad ala janibi tariq fama baqiya ad-dunya illa min umri tilka al-ajuz. Anaambiwa yule mwanamke mzee uliyemuona pembeni ya njia, haikubakia dunia hii unayoiona Muhammad, unayoishi ndani yake na tunayoishi sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, haikubakia hii dunia isipokuwa imebakia padogo kabisa umri wa yule mtu mzima. Yani yule mwanamke mzee hana umri tena, atakufa. Kwa hiyo palikobakia ni padogo kabisa, ndio mabakio ya dunia. Kwa hiyo Muhammad, dunia imekwisha hii. Subhanallah, awwaluha anau wa akhiruha fanau man istufqira fihi huzinu wa man istughna fihi iftutin halaluha hisabun wa haramuha iqab. Imam Sha'rawi Almutawalli anasema alhayatu qissatun saghir, yani maisha ni kisa kifupi kabisa. Min turab, anasema min turab ala turab ila turab, thumma alhisab Al-iqab au fal-iqab au athawab. Subhanallah, anasema maneno matamu al-Imam Ash-Sha'rawi al-Mutawalli, anasema maisha ya dunia ni kisa tu kifupi, kisa cha maisha. Yani maisha yetu sisi ni kisa tu kidogo. Tumetoka katika mchanga, tumekuja juu ya mchanga, tunarudi katika mchanga, kwa sababu mwanadamu ni mchanga, anakuja kuishi juu ya mchanga, akifa narudi ndani ya mchanga. Kwa anasema min turabin ala turabin ila turab thumma alhisab thumma ba'da dhalika aliqab au athawab. Tukisha kufufuliwa kutoka katika hiyo michanga tuliozikwa kwayo, kutakuwa kuna hisabu, kisha baadaye utakuwa ni mwenye kupata adhabu au mwenye kupata thawabu. Kwa hiyo utachagua wewe maisha ya dunia haya mafupi, kutoka katika huo mchanga juu ya mchanga mpaka kurudi kwenye mchanga. Utachagua wewe, choose ni yako. Lakini Mtume anaambiwa ma baqiya dunya illa ma baqiya min umri tilka alajuz, dunia ikubakia isipokuwa ni umri mdogo wa yule mwanamke mzee uliobakia. Allahu akbar. Mtume anasema baada ya kitendo kile akaniambia tena Jibril, na unamjua yule aliyekuita njiani? Wa amma alladhi arada an tamila ilayhi fadhaka aduwwullahi Iblis, yule ambaye alikuwa anataka Muhammad umili kwake, anakuita Muhammad, yule ni Ibilisi, adui wa Mwenyezi Mungu. Arada an tamila ilayhi, anachokitaka yule Ibilisi ni kwamba yeye umili kwake, alafu uachane na mambo ya Allah. Inna shaitana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa inna shaitana lilinsani aduwwun mubin innahu aduwwun mudhillun mubin fala yaghurrannakum billahi algharur. Hizi aya zote zinatuambia huyu shaitani ni adui kwetu. Ashaitan yaidukumul faqr, shetani anachokutakeni nyinyi, anakuvuteni katika ufukara. Na ufukara wa hapa sio ufukara anaoujua yeye sheitani, ule ufukara wa dunia. Ufukara wa akhira. Ukirudi kwa Allah jalla jalalu huna kitu, habaan manthura, unatupwa katika matanuri ya moto. Ndicho anachokitaka, yaidukumul faqr, anakuteni katika ufakiri. Basi Sayyiduna wa habibuna al-Mustafa akaendelea na safari yake. Mtume anasema famadaina, au anasema famadaitu Hunaina, tukaendelea na safari yetu. Wakati tunakwenda katika safari yetu hii, njiani, faidha biakhwinatin alaiha allahm laysa yuqarribuha ahad wa idha ana biakhwinatin ukhra alaiha allahm qad arwaha wa antana wa indaha unasun yaakuluna minha. Subhanallah. Mtume amekuta kundi la watu katika safari hii, amekuta kundi la watu limeikusanyikia nyama iliyooza, nyama iliyokuwa inanuka, inatoa wadudu, imeozeana kabisa. Nyama ile watu wanaila, wanaiacha nyama nzuri ambayo imependeza, hakuna mtu amekaribia nyama ile. Kakuta watu wanafakamia nyama lililooza. Akauliza kumwambia Jibril, man haulai ya Jibril, hawa ni kina nani ewe Jibril? Jibril akamwambia haulai qaumun min ummatika ya Muhammad, hawa ni umma wako Muhammad, ni kaumu yako hii Muhammad. Alladhina yatrukuna alhalala wa yakatuna alharama, hawa ndio wale ambao wanaacha vya halali wanaviendea vya haramu, wanaacha vizuri kabisa wanaviendea vibaya. Watu wako Muhammad, mtu ana kitu kizuri kipo katika halali yake, katika milki yake, lakini bado hajatosheka, anakwenda kuchuma vya haramu, anakwenda kuogelea katika haramu, anakwenda kukaa katika haramu. Wallahi Muhammad, hawa ndio watu wako. Mtu ana mkewe mzuri, yuko ndani ya nyumba, kamuoa kwa halali, lakini bado mtu huyu atosheke, ana mwanamke mwingine hawara huko nje. Subhanallah. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla, Mwenyezi Mungu anasema wapeni wanawake mahari yao. Fankihu ma taba lakum, aya ilipokuja kuendelea, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahid. Aya zinakwambia oa wawili, yani ili kujiepusha tu na hawa mahawara nje ya ndoa, jiepushe nao, oa basi wawili, ongeza, hakutoshi watatu, hakutoshi ongeza wanne. Yote na kundi la watu Kundi la watu butunuhum kalbuyuti, yani butunuhum amthali albuyuti au aljibali, wa kullama nahadha ahadukum kharra wa hum yaquluna au yadhijjuna allahumma la tuqimi as-saa, allahumma la tuqimi as-saa. Mtume kakutana na kundi la watu matumbo yao makubwa kweli kweli kama majabali au majumba. Wale watu wanabiringitia, wanaangushwa na matumbo yao yale, kila mtu akijaribu kutaka kujiinua kutokamana na uzito wa tumbo lake anaanguka tena, huku akipiga mikelele, ya Rabbi usisimamishe kiyama, sijui adhabu yangu itakuwaje ikiwa hii ndio adhabu yangu hapa. Allahu akbar. Mtume akauliza, man haulai ya Jibril, akina nani hao ninawaona mbele yao? Jibril akamwambia, haulai qaumun min ummatika ya Muhammad, hao ni katika umma wako Muhammad. Haulai akalatu riba, hawa ndio wale wala riba, watakuja kuwa na matumbo makubwa kesho kiyama kwa ulaji wao wa riba huku duniani. Allah anasema katika Qur'an, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah anasema alladhina yaakuluna riba, salamu ziende kwa wale wenye kula riba, wale wanaokula riba. La yakumuna, watu hawa hawatasimama, illa kama yaqumu alladhi yatahabbathu ash-shaytanu min almas. Shaitani anakuja kuwababaisha, kutaka kama kujaribu kuwasimamisha, yani huku duniani anawaongezea ile riba, endeleeni kula na kunywa. Maana shaitani analeta masi yake, mguso wake, ili yule bwana aendelee kula na riba, alafu baadaye adhanie ya kwamba kula riba kule ni sawa na biashara. Ndio akasema innamal bai'u mithlu riba, innama riba mithlu al-bay', yani riba na biashara ni sawa. Ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat, wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin athim, kulla kaffarin athim. Yamhaqu Allahu ar-riba. Hasimami yule mwenye kula riba. Ndio hapa kila kullama nahadha ahaduhum kharra, kila anapojaribu kujiinua yule bwana linamwangusha lile tumbo lake, la yaqumun, asimami. Allah anasema katika sura Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun, enyi mlioamini msile riba kwa kuzidisha na kwa kuizidisha tena, kwa kuongeza na kwa kuongeza na tena. Mcheni Mwenyezi Mungu mtapata mafanikio. Subhanallah. Mwenyezi Mungu kaandaa moto kwa watu wa namna ambao hawataweza kujiepusha na masala ya riba. Si moto tu, bali na matumbo yao yatakuwa ni makubwa kesho pia. Kwa sababu mtu aangalie miamala yake anayoifanya katika muamala huo, asizidishe ambacho sio haki yake. Kuzidisha kilichokuwa si cha haki yako ni kuongeza riba, na kuongeza na kwa mwingine unaongeza riba, unamzidishia mwingine unaongeza riba. Hii imekatazwa katika Uislamu. Muislamu hali riba, hali riba Muislamu. Basi Mtume kaona watu hao. Akaendelea Mtume na safari yake, anasema famadhaitu hunayya, nikaelekea tena na safari yangu kama ilivyo ada. Wakati naelekea na safari yangu hii, nipo njiani, faidha biaqwamin, nikakutana na kundi mashafir kamashafiri libli fatuftahu afwahuhum wa yulqamuna min dhalika aljamra thumma yakhruju min asafilihim fasami'tum yadhijjun wa hum yaquluna allahumma la tuqim as-saa. Mtume anasema nikaenda mbele, kufika mbele nikakutana na watu wana manyoya katika miili yao kama manyoya ya ngamia. Halafu wale mabwana wanapasuliwa katika sehemu zao za vifua mpaka katika sehemu zao za matumbo. Wale mabwana ndani ya sehemu zile zilizopasuliwa za kifua kunaingizwa makaa ya moto ndani ya vifua vyao, kisha yale makaa ya moto yanayotoka katika sehemu zao za tupu.
Yanaingizwa makaa ya moto, kisha makaa yale yanaenda moja kwa moja yanatoka katika sehemu ya tupu, hawafi wala hawi hai, huku akisema Allahumma la tuqimi saa, wewe Allah usisimamishe kiyama, adhabu hii ndio namna hii. Je, huko mbele yako itakuja kuwa? Mtume akapata ajabu, man haulai ya Jibril, akina nani wale? Jibril akamwambia haulai qaumun min ummatika ya Muhammad, wale ni katika kaumu yako e Muhammad, alladhina au akalatu riba, akalatu malu yatama, wale ndio wale wanaokula mali za mayatima. Ukila mali ya yatima, Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, hakika ya wale wanaokula mali za mayatima watambue ya kwamba wanakula katika matumbo yao moto na watakwenda kuchomwa moto mkali kabisa. Ndio yulqamuna min dhalika aljamra, kaona yamepasuliwa katika vifua vyao, yanaingizwa makaa ya moto katika vifua hivyo, alafu yakhruju min asafilihim, yale mawe yanatoka katika sehemu zao za tupu. Subhanallah. Wa atul yatama amwalahum, Mwenyezi Mungu anasema wapeni mayatima mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban adhima, innahu kana huban kabira. Allah anasema wapeni mayatima mali zao, msibadilishe chenu kilicho kibaya mkachukua chao kilicho kizuri. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, msizile mali zao kwa mali zenu, wapeni vya kwao. Kutenda kitendo hicho, innahu kana huban kabira, hakika hilo ni jangwa kubwa. Wadin min jahannam, hilo ni jangwa lililomo katika moto wa Jahannam. Watakwenda kuingizwa wale watu wenye kula mali za mayatima na watapata adhabu kali katika jangwa hilo. Kuna adhabu juu ya adhabu. Kwa hiyo kula mali ya yatima ni kubaya mno. Chunga sana mali ya yatima, iogope sana mali ya yatima kuliko kitu chengine chochote. Lakini watapokuwa wakubwa, wapeni mali zao. Watakapobaleghe, wapeni mali zao. Adhan,
Tupate adhan,